Someone's soul.
Engo ambazo shetani anakuza mambo.
Angles that Satan magnifies things.
Nimekuambia engo ya kwanza ni engo ya taarifa.
I've told you the first angle, that of information.
Hakikisha kila neno unalolisikia
Make sure whatever word you hear,
linakupa kuwa hai,
it must make you grow.
linakupa kuwa na nguvu.
It must give you strength.
Ukishaona kuna neno limeingia ndani yako linakupandia kitu kingine,
If you see a word inside of you, plant something.
hilo ni magugu, hakikisha unaling'oa.
Make sure that.
Ngoja nikuonyeshe taarifa ilivyo mbaya.
Let me show you how bad news are.
Angalia jinsi ambavyo shetani anakuza taarifa.
Look at the way Satan magnifies information.
Eliya kwa mkono wake mmoja
Elijah, single-handed,
kaua manabii zaidi ya 400 wa Baali, kawachinja kwa mkono wake.
killed more than 400 prophets. You know, single-handed, he killed them.
Siku moja mwanamke mmoja anaitwa Yezebel
One day, just one woman called Jezebel
akasimama mbele ya mwimbari na wanaye akasema, sikia
stood there and she said, listen, Elijah, announcement.
tangazo, taarifa hii ninayoitoa
The information I give today,
imtafute Eliya popote alipo.
it must locate Elijah wherever he is.
Kama yuko porini aipate, kama yuko wapi aipate.
If he's in the forest, find him. Yeah, I must find him.
Na taarifa ni hii,
And the information is, tomorrow,
kesho majira kama haya,
this time tomorrow,
nisipokuwa na kichwa chake mkononi kwangu,
if I can't have his hand inside on my hands,
mimi sio mwanamke.
I'm not a woman this.
Na unajua kabisa, na nikwambie siri leo,
And you know, I must tell you a secret today.
ni hatari sana kupambana na wanawake.
It's very dangerous to fight with women.
Unielewe, utanielewa wakati mwingine.
You don't understand. You understand me later. This woman, Jezebel, she says, listen,
Akasema, sikia, natangaza, mwambieni.
I give a decree, tell that man.
Sijui Elia alikuwa wapi, mtumishi wa Mungu.
I don't know where Elijah was then.
Labda alikuwa kwenye maombi ya kutafakari,
Maybe he was somewhere meditating.
labda alikuwa anasoma neno.
Maybe he was reading some scriptures, the book of Moses.
Kuna watu wanajua kubeba taarifa jinsi zilivyo,
And the people know how to carry information, messages as they are.
hadi nukta za mdomoni wanaziweka,
Even all the punctuation marks, oral punctuation marks they put there.
wanaziweka jinsi zilivyo.
They put all the punctuation marks.
Wakamkuta mtumishi wa Bwana
Now they found Elijah.
yupo kwenye maombi.
He was there serious in prayers.
Mahali ni pazuri, ndugu wanakoka shaba.
Elijah now, he was praising God. Elijah was there praying.
Akamwambia, mjomba,
They say, bro, listen.
bado uko mjini?
Bro, listen.
Magazeti yote yameandika,
Haven't you heard all this news in all the media?
yote yameandika, Jezebeli ameapa
All the media. Jezebel, he has sworn
kwa kinywa chake na kwa moyo wake,
by her mouth and by her spirit that tomorrow you are not alive.
utoboi kesho. Mtu mkuu kama Eliya
You know, a great might of God, the great man like Elijah, when he heard that information, he forgot suddenly
alipopokea ile taarifa alisahau ndo ameua manabii 400 kwa mkono wake mmoja.
that he killed for more than 400 prophets of Baal.
Alisahau wakati huo huo
The moment he forgot
kwamba Mungu wake ni moto ulao.
that his God is a fire that consumes, he forgot everything about him.
Hey. Alisahau wakati huo huo kila kitu kinachomhusu. Biblia inasema kilichofuata ni nini?
The Bible says what came next?
Miguu nisaidie.
Run, run, run.
Miguu nisaidie.
So legs help me.
Sema miguu nisaidie.
Legs help me.
Akakimbia.
So the man ran away for his life.
Oyo!
Ran for his life.
Akafika mlimani.
He came to the caves.
Nafikiri mlimani kati ya maombi alikuwa anayaomba
You know, in the prayer mountain, among the prayer points, in the prayers of thanksgiving, thank Lord of heavens and earth for taking me to this level.
ni maombi ya shukrani. Asante Mungu wa mbingu na nchi kwa kunifikisha hapa. Oh, kama si mkono wako.
Oh, thank you, Lord.
Yaani kipindi hicho kama una mapambio ndio alikuwa anaimba.
Maybe not the time the praises then.
Kama si mkono wako singekuwa hapa sasa hivi.
If not for your hand, I will not be here now.
Alipokuwa anakimbia huko nyuma, shetani anamkuzia jeshi.
As he was running away, Satan kept magnifying the information.
Unajua Biblia inasema wakati mwingine hata waovu hukimbia wasipokimbizwa.
You know, the Bible says the wicked people run even though they're not chased.
Na kuambia kama alikuwa anatembea namna hii akasikia hata nyasi zinafanya namna hii, ilibidi aongee.
If the man was just walking, even hearing some grasses, the man takes on running.
Kwa nini anakimbia?
Why running?
Kwa sababu taarifa ilimjia kwa ghafla.
Because of the information. Information came.
Jamaa akajificha.
The man went to hide himself.
Huwa nikimsoma Eliya hapa
When I read here about Elisha, I say many servants of God have hidden themselves.
ninajua kuna watumishi wengi wamejificha. Huwa nikimsoma Elia hapa,
When I read Elijah,
ninajua kuna watu wengi wamejificha.
I know for sure many servants of God have hidden themselves.
Angalia, akaenda kule kwenye ile maeneo,
So he went to the prayer mountain.
anaendelea kumshukuru Mungu wake.
He continued to glorify his God.
Anamwambia Mungu, nakushukuru kwa muda niliotumika.
God, I thank you for the time I've used.
Umenitumia vyema Baba.
You have used me very well.
Mimi ni mtumishi wako kabisa.
You have used me, your servant.
Lakini wakati wa kuondoka naona umefika.
But now the time has come for me to go.
Ninakushukuru kwa kunitumia hadi hapa.
I thank you to this level.
Inatosha kabisa Bwana.
That is sufficient, your God.
Akalala usingizi.
He slept.
Akalala.
He slept.
Unaposikia akalala, manake alikuwa tayari roho yake itoke.
That means he was ready for his soul to go.
Listen, unaposikia alilala akiomba kufa,
When you read that he prayed to die,
lazima mumjue Elia ni mtu wa imani kiasi gani.
you must know that Elijah was a very first person.
Elia aliamini nikilala nikafunga macho namna hii,
Elijah believed that if I sleep and I close my eyes, what they will find is my body, but my spirit will have gone.
watakachokikuta hapa ni mwili wangu tu, roho haipo. Kwa hiyo ukiwa unasoma lile andiko lazima uwe na akili ya kutambua. Biblia inaposema akalala, haimaanishi tu alilala ili akorome.
When the Bible says he slept, does not mean that.
Kwa maana nyingine alikuwa yuko tayari kuitoa roho yake.
So Elijah was ready to die that moment,
Mnanielewa?
to run away from Jezebel.
Mnanielewa?
You understand?
Hii ndio tofauti unatakiwa ujue kuhusu watumishi wa Mungu. This you need to understand.
That is the difference among the ministers of God.
Alilala, akasema akalala usingizi.
So Elijah, the Bible says Elijah slept.
Malaika akaja akamgusa.
So the angel came and tapped him,
Yaani utafikiri hawajaona alipotoka.
as if they did not see where he came from.
Amka.
So the angel came and tapped him, because the news did not come to heaven.
Kwa sababu taarifa hazijafika mbinguni. Kuna taarifa zingine unazo hata Mungu hana.
You know, sometimes we have some information which God does not have.
Ndio maana unaogopa na anakushangaa kwa nini unaogopa.
That's why you are afraid, and God is surprised. Why are you afraid?
Watu wachache sana wamenielewa nilichosema. Kuna taarifa zingine unazo wewe, lakini mbinguni hazijafika.
Some news you have, but they are not in heaven.
Kwa hiyo malaika wakija hawakuulizi umesikia nini, wanakuuliza unafanya nini hapa.
So when angels come, they don't ask you, what did you hear? But they ask you, what are you doing here?
Elia amelala pale chini.
Elijah was sleeping there.
Malaika anakuja anamwambia,
Angel came and asked him, hey, bro,
bro, mambo gani haya? Uko hapa?
what's happening here?
Nini kimekuleta huko?
What brought you to this place?
Mimi nimekimbia huku, kuna
And this man said, you know, I ran away.
mimi peke yangu ndo nabii niliyopona mjini.
You know, I'm the only prophet who is alive.
Nimejipa hivi, mnafikiri mpaka nifike hapa au malaika unanionaje?
You angel, at this moment I fought.
Nimepambana. Yaani Biblia inasema anamwambia malaika, peke yangu mimi.
The Bible says that Elijah is telling the angel of the Lord, I alone, I won't tell you how magnified information can be.
Nataka nikuonyeshe ukuzwaji wa taarifa. Peke yangu mimi ndio nabii niliyobaki mjini.
I alone am the only prophet remaining in town.
Akamwambia sikia, kaa kula.
Angel said, listen, stay man, eat.
Akamwambia chakula leteni.
Wake up, eat.
Akala, maana ana njaa.
So food was brought.
Chakula hakukataa.
The man did not refuse food.
Angalia kichwa kilivyo cha ajabu chenye uoga.
You see the head full of fear.
Hivi kama alikuwa anataka kufa, kwa nini alikula chakula cha watu?
If he wanted to die, why did he accept food?
Unajua kuna vitu ukisoma Biblia lazima uangalie kwa jicho la tofauti.
You know, there are things you read from the Bible.
Si anataka kufa.
You must be careful them.
Alafu anaambiwa kula chakula, anakaa na mezani anakula.
You know, he wanted to die, but when the food is brought, he sits down and eats food. Why?
Akimaliza, malaika ameondoka, anajua amemuelewa.
When he finishes food. So
Ni mbaya sana kupambana na mtu ambaye ana taarifa za uharibifu.
the angel left, thought he has understood.
Unaweza ukafikiria amekuelewa, kumbe akitoka namna hiyo ndo analianzisha.
Very dangerous, fighting against a person affected by bad news.
This is a biblical. Yaani unaweza kufikiri umemponya, lakini ukishatoka hapo he or she start the beginning.
This is very biblical. Someone is healed, but after that, it comes to doubt.
Biblia inasema akala chakula kilichofuata, akasema
The Bible says, after Elijah ate, and he said to himself, I've eaten the food, I'm now satisfied,
chakula nimekula, kushiba nimeshiba, lakini kama Mungu aishivyo,
but as long as God lives, take my soul.
chukua roho yangu. Akalala.
He slept again.
Kitu kingine ujifunze, kulikuwa kuna umuhimu gani wa kuletewa chakula cha pili?
Another thing you have to learn, what was the importance of being brought some food for him?
Je, Elia alitumia ule usingizi kwa siku ngapi?
You don't know for how many days did he sleep.
Unajua kuna watu wanaelewa kitu nasema, lakini nataka nikunyanyulie maswali ambayo ni so ukimwona nabii anasema let me die, that is the highest level of faith. Kama aliweza kutangaza ule mtoto akafufuka, that means aliamini I'm going to die.
You must think about this. If Elijah raised up the dead, you must understand that Elijah meant what he said.
Na lazima ujue kwamba roho yake ilikuwa kwenye transition ya kiwango gani. Malaika anakuja mara ya pili anamwambia kaa chini,
You see, the angel comes the second time.
kula.
Tells him, wake up, sit and eat.
maana bado una safari ndefu sana.
That means
Chakula hichi sasa ni siku 40 utatembea usiku na mchana.
Satan wanted, there was job for him. He had to eat because he had 40 days to walk.
Akakaa akala. Alafu sasa hivi malaika anamwambia kwa sababu ya taarifa ulizozipokea,
So angel is saying, because of the news you received,
shuka paka mafuta fulani na fulani na fulani.
go down and anoint so and so and so.
Nabii wa Mungu
The prophet of God,
kwanza angalia, anarudi mjini,
just look, he goes back to the city and he anoints Elisha.
anampaka Elisha mafuta, anampaka na nani sijui mafuta,
He anoints another one.
anampaka nani mafuta, alafu anataka kuondoka.
He anoints another person. He wants now to leave.
Taarifa inaweza kusababisha ukaomba vitu ambavyo Mungu hana mpango navyo kwenye maisha yako.
Information can cause you to ask things which God has not planned for.
Je, ulikuwa unajua kwamba Mungu alikuwa hajapanga Elia afe, lakini yeye alikuwa anaomba kufa?
Do you know that? Do you know that Elijah was requesting to die, but God did not have a plan?
Mungu alikuwa anapanga Elia anyakuliwe wakati Elia anaomba kufa.
When Elijah was asking to die, God planned for him to be taken.
Nataka nikuonyeshe athari ya taarifa unazokutana nazo
I want to show you the impact of the news you hear in your marriage, in your business, in your ministry, wherever you are,
kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kanisani, kwenye huduma yako, sehemu yoyote uliopo. Chuja sana taarifa,
you have to censor information.
kwa sababu ni tabia ya shetani
In the character of Satan to amplify information.
kukuza taarifa. Namalizia kukuambia hivi, ili kushinda kwenye engo ya taarifa,
I finish by saying, if it messes you in the angle for information,
usiwe mwepesi wa kuzipokea taarifa,
don't be quick to receive information.
lakini hakikisha unavaa bullet proof za kiroho.
To overcome this, you must not be quick to receive information.
Ndio maana kitabu cha Waefeso sura ya 6 anasema
That's when the book of Ephesians chapter 6, the book says,
tukivaa diria haki kifuani
as you put on the breastplate of righteousness,
ili kuweza kuizima mishale yote
so as to quench all the arrows, the arrows of Satan.
yenye moto ya ule shetani. Sikiliza, kina Nehemia
Listen, people like Nehemiah,
kama hawakuwa na bullet proof za kiroho,
if they did not have the spiritual bulletproof,
silaha ya maneno ni mbaya sana.
the weapon of words is very bad.
Mahali fulani wakasema na tunyanyuke
At a point they say, let's raise
ili tumpige kwa ndimi zetu,
so as we fight against him by our tongues.
tumtandike kwa ndimi zetu.
We attack him by our tongues.
Nguvu ya taarifa.
The power of information.
Taarifa inaweza kusababisha ukaomba vitu ambavyo Mungu hajapanga kwenye maisha.
News can cause you to ask for things that God did not plan for.
Unaomba mume wako afe kwa taarifa za kusikia.
You pray for your husband to die by what you hear.
Unaomba Mungu asikutumie kwa taarifa za kusikia.
You pray God not to use you because of what you heard.
Unadoji Mungu asikutumie kwa taarifa za kusikia.
You dodge ministry because of news you heard.
Kwa nini?
Why?
Madhara ya taarifa.
The impact of information.
Taarifa.